Na ili kuhakikisha kuwa kila mmoja anayekwenda mjini Nyeri anadumisha usafi kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, kampuni ya maji ya Nyeri NYEWASCO kwa agizo la serikali ya kaunti imeweka mifereji mjini ili kuwawezesha wafanyabiashara kuchota maji na kuweka kwenye mitungi ili wateja wao wapate maji ya kunawa mikono. Martin Munene yuko upo, taarifa yake ndio hii.
Wanabiashara wengi wameweka mitungi kama hii kama mbinu moja ya kuwawezesha kuwapa wateja wao fursa ya kunawa mikono na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hata hivyo, changamoto iliyokabili ni kutafuta mahali pa kuchota maji hayo na kuyaweka kwenye mitungi na gharama ya maji.
Sasa tulikuwa tunanunua kwa duka, sasa itakuwa free. Tumefurahia hiyo.
Lakini sasa wao na pia wale walio katika vitongoji duni mjini Nyeri wamepata afueni ya maji safi bila malipo.
Na tunafurahi sana, maana yanatusaidia kunywa, na pia tumeshukuru kwa kuwa yatatuondolea mambo yao ya ugonjwa wa coronavirus, na tumeshukuru hatutoi maji mbali, tunayapata hapa hapa karibu.
We have waived their water bills for the next 30 days so that we ensure that all the residents that are staying in those informal settlements have access to clean water and sanitation services.
Kando na hao, wale wanaokarabati mitungi iweze kutumika kunawisha wakazi mikono, wakisema kuwa biashara imenoga. Hata hivyo, wanasema wanazingatia bei ili pia wao wachangie kupambana na virusi hivyo.
Si kama biashara, kwa sababu tunasaidia watu wamedumisha usafi.
Kadhalika, baadhi ya wahudumu wa teksi mjini wananawisha wakazi wanaopita maeneo yao ya kazi, wakisema kuwa pia wao wanajaribu kuchangia kuboresha hali.
Kwa maana tumeona hapa hakuna mahali iko karibu na maji, hata dawa hakuna. Sasa tumedecide tusaidie wananchi na abiria wale tunabeba.
Wanabiashara na watu wa jamii wakiungana pamoja kuweza tu kufanya wawezalo kuangamiza janga hili. Martin Munene, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.